Wakiyatenda. Yaani kwenye baya ni 1 kwa 1, lakini kwenye jema ni 1 kwa 10 na kuendelea. Kwa kwenye mema atalipa kwa kiwango cha ubora, lakini kwenye mabaya atalipa kwa kiwango cha usawa. Tumevamiana. Kwa hivyo kibinadamu ukimwambia mtu ukinipa shilingi 1000 na mimi kwa siku nitakupa 1000, alafu mwingine akakwambia ukinipa 1000 siku nitakayokupa mimi nitakupa 10,000. Wewe kwa akili yako utakuwa unampa nani zaidi? Yule anayekuahidi 10 ndio utakayekwenda kumpa, kwa sababu najua nikimpa 10,000 mimi nina laki, nikimpa laki mimi nina milioni, nikimpa milioni mimi nina milioni 10, nikimpa milioni 10 mimi nina milioni 100, nikimpa milioni 100 mimi nina bilioni, nikimpa bilioni mimi nina trilioni, nikimpa trilioni mimi nina pesa zisizokuwa na hesabu duniani. Ndio utakachofanya katika hesabu za kibinadamu. Lakini kwa sababu thawabu hatuzioni zinapoingia, laitani kama Mwenyezi Mungu akaunti zetu angeziweka wazi, unakwenda kwenye ATM fulani msikitini, unabonyeza jina lako Salum Msabaha Mbaruku, naambie thawabu zangu ngapi, unaziona zinamiminika. Moja kati ya mawili yangetokea. Ama kuna watu wangefanya uvivu wakasema zinatosha, wangeingiwa na upumbavu wakusema kwa mwaka huu zinatosha, ngoja kidogo ngajifarague kwa dhambi. Kwa sababu dhambi nikifanya moja inaandikwa moja, thawabu nikifanya moja inaanzia 10 na kuendelea. Kwa hivyo unapiga hesabu unasema hizi dhambi haziwezi kuzizidi zile thawabu. Fama man thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radhiya. Na tatizo gani? Tungebweteka. Na Mungu akasema ukurasa huu unaufunga, nitakuja kuufungua siku hiyo ya siku, lakini nakuelezeni tu namna yake ya kujenga thawabu na kujenga dhambi. Lakini wengine wangefika mahala wangekata tamaa, angena akizikuta thawabu zake kiduchu kidogo kweli, huku kafanya ria, kule kafanya kiburi, huku kafanya zogo, huku kafanya hivi, nasema mpumbavu gani huyu? Ingemkera pia. Kwa Mwenyezi Mungu kule akaunti yetu kaifungia isionekane, zinaingia tu, hatuwezi kwenda kuicheki, hatuna taarifa ya akaunti yetu mpaka siku hiyo atakayotaka Mwenyezi Mungu kutupa akaunti zetu, namba na nini, kila kitu anajua mwenyewe mambo aliyoyapanga. Basi ndio maana akasema fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, hawatalipwa wale waliofanya mambo mabaya isipokuwa yale waliokuwa wakiyafanya kwa kiwango kile kile. Na ndio maana siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akikwambia hebu nipe sababu kwa nini nisikuingize motoni, utakuwa huna kama ulikuwa hujatenda mema. Sasa tumekupa chansi zote, 1 kwa 10 na kuendelea mpaka 70 mpaka 1000 mpaka ngapi. Wewe ukufanya mema umefanya mabaya zaidi. Kuna sababu gani? Unajitetea vipi? Hakuna. Nafasi za kuingia peponi ziko nje nje, nafasi za kuingia motoni ziko mbali kweli, kwenye vichochoro ukazitafute, lakini bado binadamu anakwenda kutafuta sababu za kumuingiza motoni zaidi kuliko sababu za kumuingiza wapi? Peponi. Kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wewe ukifungua redio yako ukasikiliza Qur'ani tu mawaidha, thawabu tayari zipo. Tena imekuhusu nini ukajifungulia miziki? Ramadhani yote hii mwezi wa kuvuna. Hatusemi katika miezi mingine pia yafanyike madhambi, lakini namna ya kuzitafuta thawabu, concentration iko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ziko baadhi ya siku zilizotukuzwa. Basi hata baadhi ya masaa mtu anashindwa kufanya mambo mema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, usiku na mchana. Aya ya 85 ya suratu Al-Qasas. Innal ladhi faradha alayka al-Qur'ana laradduka ila ma'ad. Innal ladhi, hakika yule ambaye faradha alayka al-Qur'ana, amekukadiria wewe Qur'ani hii. Maneno haya kwa mara ya kwanza anasemeshwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maelezo zaidi yapo kwenye neno faradha. Neno faradha katika lugha ya Kiarabu linaleta maana mbili. Maana ya kwanza Ni kumkadiria mtu fungu, ndio faradhi. Kwa mfano ukamwambia hebu leo futari uje ule kwangu, ambia time hizi hujatoa taarifa nyumbani, sema faradhi yako ipo, manake fungu lako lipo. Faradhi pale manake nini? Fungu. Ndio maana ilmu ya mirathi pia inaitwa ilmu alfaraidhi, elimu ya nini? Ya mafungu, faraidhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani kila mmoja ana fungu lake katika wale warithi. Faridhatan min Allah, hilo ni fungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana ya kwanza ya faradhi ni nini? Ni fungu. Na maana ya pili ya faradhi ni jambo la lazima, jambo la wajibu, lazima litendeke, lazima litokee. Ndio maana pia Waswahili kama pametokea msiba sema tuna faradhi hapa nyumbani. Manake nini? Ni jambo la lazima, binadamu lazima afe. Leo limemkuta mwenzetu na kesho kila mmoja linaweza likafanyaje? Likamkuta. Na sala inaitwa faradhi, saumu inaitwa faradhi kwa sababu ya ule ulazima. Kwa hivyo linapokuja neno faradha katika lugha ya Kiarabu litizame katika maana mbili: kukupa fungu au kukuwajibisha ufanye jambo. Sasa kwa hapa linaelekea katika maana ipi? Na ndio maana nasema siku zote, lakini kuna watu vichwa ngumu. Watu wa Kigoma wanasema vichwa vya chikichi, vichwa vya mawese. Manake chikichi ngumu huwezi kuitia mdomoni ukaivunja kwa meno, utalivunja jino. Chikichi iko vile iko vile vile. Na chikichi wala uivunji kama unavyovunja nazi kwa chuma ukapiga hivi, utafute kitu kizito kama nyundo ndio uivunje nini. Chikichi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna watu wana vichwa vigumu kama chikichi, vichwa vya mawese. Hao unaposema nao wao wanazidi ubishi. Lakini tunawaambia kwamba Qur'ani imetumia lugha, tena ni lugha ya Kiarabu fasaha. Na katika lugha yoyote duniani kikiwemo Kiarabu kuna maneno yanabeba zaidi ya maana moja, na ni mengi wala si kidogo, yanayochukua zaidi ya maana moja. Kwa hivyo sio kila mahala uchukue maana ya kwanza tu, kuna maeneo unachukua maana ya pili, na kuna maeneo unalazimika kuchukua hata maana ya tatu wakati mwingine. Tumefahamiana? Na humu kwenye lugha ndo mengi. Kama ukifika Dar es Salaam pale, ikiwa kila wakati unachukua maana ya kwanza ya neno, utagombana na kila mtu. Aise huyu mpumbavu sana, aise huyu. Ukiitwa mpumbavu pale wakati mwingine sio manake mpumbavu katika maana inayotumika Pemba, hasa vijijini. Na Pemba vijijini akiitwa mtu mpumbavu maana yake tusi kubwa sana, kaambiwa mwanamume mpumbavu huyu, katukanwa vibaya sana. Manake hata yale masuala mengine kwake hayapatikani. Lakini Dar es Salaam pale unaweza kuitwa mpumbavu likawa jambo la kawaida tu. Tumefahamiana? Au kibaka tu huyu ana lolote. Manake ni mtu ambaye hana kazi maalum inayojulikana, anaweza kuitwa kibaka. Lakini kibaka vile vile ni mwizi. Sasa katika mazungumzo ya lugha na kwenye Qur'ani hali kadhalika, unaweza kukuta neno lina maana ya kwanza au maana ya pili au maana ya nini ya tatu. Tulitazame hili, innal ladhi faradha alayka alquran, hakika yule ambaye amekufaradhishia we Qur'ani au amekupa fungu la Qur'ani. Kipi kinachoweza kuelekea hapa? Faradha alayka, kakulazimisha Qur'ani au kakupa Qur'ani kama fungu lako wewe. Manake Qur'ani nayo ni fungu la wahi. Sasa wahi una Taurati, una Injili, una Zaburi, una Suhufi Ibrahima, una Suhufi Musa na. Lakini Qur'ani ni fungu moja kubwa la wahi. Sasa aliyekupa fungu hili la Qur'ani au aliyekufaradhishia hii Qur'ani? Sasa unaweza kwenda kwenye tafsiri za wakubwa ukakuta mwingine kachukua hii na mwingine kachukua ile. Sasa mimi napenda aliyekupa fungu la Qur'ani. Sasa Qur'ani ni fungu kubwa sana. Ndio nasema aliyekukadiria Qur'ani akasema hii kiasi chake Muhammad anaweza kuibeba. Hakumpa Nabii Musa Qur'ani, hakumpa Nabii Isa, hakumpa Zakaria, hakumpa Yahya, hakumpa Harun, hakumpa mwingine yoyote, kaja kampa Muhammad sallam. Kwa hivyo fungu hili si dogo alilolikadiria, lakini kamkadiria kwa sababu anajua anaweza kulibeba. Na ummati Muhammad sallam ndio umma uliochaguliwa kupewa hii Qur'ani. Haukuchaguliwa umma wa nabii mwingine yote, kwa sababu unaweza kuibeba hii Qur'ani. Pamoja na makosa yanayofanyika ndani ya jamii, lakini wako watu wanaitekeleza vizuri, na kwa hivyo umma huu unaweza kuibeba Qur'ani. Kwa Mwenyezi Mungu kaukadiria umma huu Qur'ani, kamkadiria Mtume Muhammad sallam Qur'ani, kwa kuwa yeye mtume wetu anaweza kubeba na sisi umma wake tunaweza kuibeba. Inna.